Ndugu makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, ambaye katika vikao vya Halmashauri Kuu kutoka kundi la vijana mko vijana 8 ambao mnaingia kutuwakilisha vijana wote Tanzania nzima, na mnaingia katika vikao vya maamuzi kwa ajili ya kusema kwa ajili ya vijana hawa. Ndugu makamu mwenyekiti, vijana wenzangu, tunaomba tusikilizane. Ndugu makamu mwenyekiti, jambo ambalo limefanyika Ilala, nikikumbuka ni utekelezaji wa maagizo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika maelekezo yale alielekeza kwenda kufanyika mafunzo nchi nzima. Sasa mimi ambao tunagawa soda tuende taratibu jamani. Wagawa soda na wanywa soda twende taratibu. Ndugu makamu mwenyekiti, maagizo haya ambayo ndugu zetu wa Ilala wamekubali kuyatekeleza ya kuwafunda na kuwafundisha wenzetu. Na mimi ninaomba niseme kidogo kutokana na mafundisho haya. Mimi nitajikita katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwaomba ninyi vijana wenzetu, jambo la kwanza ninawaomba mkilinde na kukithamini na kukipigania Chama cha Mapinduzi, hata kumwaga damu zenu iwe sawa tu. Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe chenye kutumainiwa na walio wengi na chenye kutoa matunda kwa vijana walio wengi. Niseme kupitia makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, hapa katikati kuna fursa nyingi ambazo zimetokea, lakini kupitia mwenyekiti pamoja na yeye makamu mwenyekiti alikuwa kila mara akinisumbua mkuu wa idara. Tuna vijana wenzetu makada wengi wako mtaani hawana ajira. Akaniambia andaeni namna tuone namna gani tunawasaidia vijana. Kwa maelekezo yake na kwa simu zake nyingi, mimi nilipokea maagizo tukafanya ya kuendelea kuwasaidia vijana wenzetu, lakini kwa sababu mnakipigania na mnajitoa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mbili, ndugu makamu, nakumbuka ukiwa ziara mkoa wa Morogoro, kwenye ile ziara ya sekretarieti ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ulikuta kuna vijana kwenye vyuo kadhaa wamekosa mikopo, lakini ulipotembelea mahali pale, wale vijana walikuwa wanataka kuacha chuo, lakini kwa maelekezo yako wewe ukawaambia vijana wale wasiache masomo yao vyuoni. Ukawaambia kwa sababu nyinyi ni vijana wa kwetu, tutatafuta namna ya kuwasaidia. Walikuwa wamekata tamaa vijana wale, lakini kupitia wewe ulinipigia simu na ukanielekeza tuwasaidie vijana kupata mikopo, na sisi tulifanya hivyo kwa maelekezo yako wewe, lakini kwa heshima kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Nini maana yake? Ndugu vijana wenzangu, chama hiki kihistoria, Chama cha Mapinduzi kihistoria ndicho ambacho kinaongoza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sera za msingi za CCM ndizo ambazo zinaongoza CCM. Sera za msingi za CCM ndizo ambazo makamu mwenyekiti huwa anaweza kutuagiza sisi wasaidizi wake tuwasaidie vijana wengine. Tunapowasaidia, chama kinawasaidia na vijana wale wanapata kujivunia. Ndiyo maana nimetanguliza kusema, ndugu vijana wenzangu, kilindeni Chama cha Mapinduzi. Tangulieni kifua mbele, tembeeni kifua mbele, mkiamini ya kwamba mpo ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ni chama cha ukombozi. Vyama vingine ni vyama ambavyo vipo, ni kweli vipo, lakini ni vyama vya siasa. Ndani ya nchi yetu tuna chama cha ukombozi kimoja, vingine vyote ambavyo vimebaki ni vyama vya siasa. Sasa tusiungane na vyama vya siasa kufanya mambo yasiyofaa kwa nchi yetu. Badala yake tuungane, tuunganishe mawazo yetu, fikira zetu, maarifa yetu na nguvu zetu zote kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Ndugu makamu mwenyekiti, mimi nisikujazie maneno mengi mdomoni dada yangu na makamu wetu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, kwa heshima kubwa ambayo tumeipata hapa, sisi binafsi kama wasaidizi wako tuko tayari kuendelea kupokea maelekezo, maagizo ambayo umeendelea kuyatoa, na sisi tutaendelea kuyafuatilia kama wakuu wa idara.
Umoja wa Vijana tuna idara nne. Ipo idara ya organization na siasa, lakini kuna idara ya hamasa na chipukizi, iko idara ya uhusiano wa kimataifa vyuo na vyuo vikuu, lakini tuna idara ya uchumi na fedha. Kwa niaba ya wakuu wa idara wenzangu, yote ambayo utayaelekeza, yote ambayo utayasema, sisi tupo tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.